Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kufuatia malalamiko ya wananchi kuhusu ajali zinazosababishwa na bodaboda wasiozingatia sheria, waendesha pikipiki katika eneo la Mkuyuni jijini Mwanza wametoa wito kwa mwenzao kuacha tabia za kutosimama katika maeneo ya wavuka kwa miguu. Wakizungumza na EATV, bodaboda hao wamesema jeshi la polisi liendelee kuwachukulia hatua kali wanaobainika kufanya hivyo kwa kuwa wanachochea kuongezeka kwa ajali za barabarani.
Tunakokwenda hata gari zimefika sehemu zifate hawa wenye pikipiki, hususan usiku gari hazisimami, bamu zinapitwa kama pa pa.
Bodaboda unakuta taa zimeruhusu watembea kwa mguu wavuke, ila bodaboda yeye anajifanya na haraka nzito, anaamua kupita, unagonga mtoto wa watu na mvunja miguu. Nashauri bodaboda wenzangu tubadilike jamani.
Watu hao wale wanaojificha kwenye taasisi yetu kutuharibia jina, na waomba waache hizo tabia, warekebike. Kama wanataka kuwa na sisi waje kwa upole na nidhamu, tushirikiane kwa amani, wasifanye uhalifu kutuharibia jina.
Tuendelee na kurasa. Wananchi katika kijiji cha Nyagisia kilichopo kata ya Kiore wilayani Tarime mkoani Mara wamelalamikia serikali kwa kushindwa kufungua kwa wakati shule ya sekondari Nyagisia iliyojengwa kwa nguvu za wananchi, jambo ambalo hupelekea wanafunzi kutembea mwendo mrefu kufuata huduma hiyo, huku akidai baadhi wameshindwa kuendelea na masomo na pia utoro kuongezeka hususan katika kipindi hiki cha mvua za masika. Hayo yamebainishwa na wananchi wakati wakizungumza katika mkutano wa kundi rika almaarufu Saiga, mfumo ambao mara nyingi hutumika katika maeneo mbalimbali kufanya shughuli za maendeleo katika jimbo la Tarime vijijini. Awali mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda akizungumza na watumishi pamoja na madiwani katika baraza la madiwani katika halmashauri ya wilaya ya Tarime aliwataka wananchi pamoja na madiwani kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo na kusisitiza watumishi kutochelewesha miradi ya wananchi.
Tunatumia rika kusaidiana kushughulika na shughuli hizi na ndugu mheshimiwa diwani na mtendaji. Yaani tunataka kusaidia watoto wanayesoma kwenda Kewamamba, mvua zinanyesha, fizi zinalia, watoto wanashindwa kwenda shule, wengine wanaogopa, wanafika njiani wanarudi.
Tunaomba serikali tuongezee nguvu. Sisi ni wananchi wa kawaida sana, ambaye kila mwananchi hapa anategemea kilimo tu.
Ujenzi wananchi wanaendelea, lakini si hapo tu, Masota na penyewe kuna madarasa 6 ambayo 4 ni nguvu, mawili ni nguvu za wananchi, lakini 4 ni nguvu ya serikali kuanzia chini mpaka juu, ambao nilipewa milioni 80.
Mara nyingi kwenye halmashauri, injinia, manunuzi ni watu ambao wanatusumbua sana. Sasa na hapa pia natoa maelekezo, na nyinyi wakuu wa idara mnanisikia. Na mimi ni mkaguzi mzuri wa miradi ya maendeleo na nitakagua mradi kwa mradi. Tutabanana hapa hapa mpaka kieleweke. Sasa madiwani wasimamieni hawa. Miradi ya maendeleo isipotekelezeka kwa wakati, mwathirika wa kwanza ni mwananchi. Uongo kweli?
Tumalizie kurasa kwa hili. Kutokana na wananchi kuchoshwa na vitendo vya kukamatwa kwa vyombo vyao vya moto na kulipa faini kwa makosa mbalimbali ikiwemo kulipa bima kwa kukosa elimu ya umiliki wa uendeshaji wa vyombo hivyo, jeshi la polisi limefika katika vijiji vitatu vya kata ya Iwungilo kutoa elimu hiyo ili kuwasaidia wananchi hao. Wananchi hao wamesema wamekuwa wakikamatwa kwa kukosa elimu ya kumiliki na kuendesha vyombo vya moto pasi na elimu, jambo ambalo limekuwa likionekana kama wanaonewa kwa tatizo la kukosa elimu hiyo. Jeshi la polisi limekita kambi katika kata hiyo ili kuhakikisha wananchi hao wanapata haki yao ya elimu ili waondokane na changamoto walizokuwa wanakutana nazo barabarani.
Kuliko kamata kamata kabla mtu hajapewa semina. Inaonekana Mtanzania bado ananyima uhuru, si sahihi. Apewe semina kwanza, aja koseye, halafu ahojiwe yeye mwenyewe ajihoji, je, kwenye semina niliitika?
Nilikuwa na shauri kama inawezekana kukawa labda kuna ofisi moja au sehemu moja hivi ambazo itaratibu mambo yote hayo ya kuweza kunani.
Umenunua chombo chako cha moto kikusaidie uishi vizuri maisha mazuri, si ndio jamani? Lakini usipofuata hizi taratibu unakuwa na chombo chako bado utateseka.
Kupata leseni maana yake tayari wewe ni mtaaluma, sawa, ni mbobezi kwenye eneo hilo la udereva, sawa. Kwa hiyo hiki ni kibali ambacho kiko kwa mujibu wa nini? Kwa sheria.